Yes, mbele ya kamera yako namuona brother yangu kipenzi kabisa Mrisho Mpoto. Nataka tuzungumze naye tukiwa hapa msibani kwa ndugu yetu kaka yetu kipenzi Ephraim Kibonde. Mambo vipi brother?
Salama kabisa kaka, mambo vipi?
Afisha.
Marahaba sana, mzima.
Kwanza pole.
Pole nawe pia.
Tunaona hili ni pigo la pili, tulionana airport pale tukazungumza mawili matatu na tukaonana pia Karim J, tulikuwa wote pamoja tulizungumza, na leo tena tunaona pigo lingine. Kakaangu, nataka uniambie labda kwa upande wako huu msiba wa pili sasa hivi kutufika wa Tanzania, kwako kama kaka, kama ndugu kipenzi kabisa wa Clouds Media, umekugusaje na huu msiba?
Ya, hauwezi kukataa kwamba hili ni pigo na ni pigo kubwa, lakini bado tunasema hatuwezi kukufuru kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu tunasemaga siku zote hainaga makosa. Tunajifunza mambo mengi kwenye msiba kama huu. Tunajifunza, tunakumbushwa kwamba binadamu sisi si kitu, si chochote hapa duniani, ama na mali zetu tulizokuwa nazo haziwezi kutusaidia, uwe hata na trillions of money, uwe na majumba, uwe na nini, lakini tunakumbushwa kuwekeza kwenye mioyo na kumkumbuka Mungu. Unajua tumejisahau sana sisi wa Tanzania kujua kama Mungu yupo. Kwa hiyo labda Mungu pia anatumia njia hii kutukumbusha kwamba jamani, nipo na nahitaji kuabudiwa. Kwa hiyo ni wakati wa kufanya sala, kumwomba Mungu na kumtambua kama yupo na kusameheana, kwa sababu imefika wakati sasa watu wanaishi kwa kujisahau sana. Kwa hiyo misiba hii inatukumbusha, lakini pia ni pigo kwa Clouds Media. Kuhusu Kibonde, kama unavyojua Kibonde hakuna mtu ambaye alifikiria. Mimi mwenyewe sikufikiria, kwa sababu tulikuwa tunaenda kumzika Ruge, tulikaa naye, tulisafiri naye ndege moja na tumezungumza sana airport mpaka tunafika, na hata tunaporudi tumerudi naye. Kwa hiyo baada ya kuzidiwa tukajua kwa sababu ya uchovu na nini, walivyosema wanamkimbiza Mwanza, hawezi kuendelea safari kurudi Dar es Salaam, tukaona ni kawaida, lakini kwamba ni hakurudi. Kwa hiyo ni fundisho. Kilichobaki hapa ni kumshukuru Mungu na kumuomba sana. Na mimi kutumia nafasi hii pia kuwakumbusha Watanzania wenzangu na watu wote kwamba Mungu yupo, Mungu anahitaji kuombwa, anahitaji kuabudiwa, anahitaji kusifiwa. Kama mtu yote amekukosea, amekukwaza, umemkwaza, tusameheane. Maisha yetu ni mafupi kama unavyoona. Kama alivyosema Kibonde, huwezi kujua kesho yako. Sisi wote hatujui kesho yetu. Mungu ailaze mahali roho ya marehemu mara pema peponi.
Sawa, taarifa ya msiba wa Ephraim Kibonde, kaka yangu wewe nafahamu ulikuwepo Bukoba na tuliona ulikuwa pia ni mtu ambaye ulikuwa karibu sana na Ephraim Kibonde. Taarifa ya msiba labda ilikupata ukiwa umesharudi Dar es Salaam au ulikuwa bado uko Bukoba?
Nilikuwa niko nisharudi Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa ndo nimerudi Dar es Salaam, niko nyumbani, nimekaa, naanza kuona messages zinaanza kuingia. Tunaambiwa bwana, kwenye group letu la wasanii kuna mtu akasema bwana, kuna taarifa za kwamba Kibonde, nikasema masiara gani tunaleteana. Kwa hiyo tukajua tu masiara, lakini muda unavyozidi kwenda tukaona announcement kubwa iliyotolewa na Clouds na media zingine, tukajua kweli amefariki.
Turudi kwenye familia. Ephraim ameacha watoto, I mean kama watatu na sikosei. Aliondokewa na mke wake mwaka jana mwezi wa 7 kama sikosei, akabaki yeye ndo mlezi wa wale watoto. Sasa hivi tunafahamu watoto wamebaki wao kama wao, baba ndo ametoka. Kwa wewe kama mzazi nafahamu na watoto pia, kwa pigo kama hili kwa watoto nahisi sasa hivi watakuwa kwenye hali gani? Na neno moja la kuambia watoto wa Ephraim Kibonde.
Mimi nataka kuambia watoto wake kwamba baba yao ameondoka, lakini baba zao wadogo tupo. Kutokana na mahusiano mazuri tuliokuwa nao na babake, naamini wale watoto baba zao tupo, tutawaangalia kwa namna yoyote ile, kwa jinsi yoyote ile. Na nafikiri ni liko ndani ya uwezo wetu kabisa kabisa, liko ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo tunawatia moyo, tutawafariji, lakini watoto wake ni watoto wetu. Kwa mahusiano tuliokuwa nao na Kibonde hatuwezi kuwaacha watoto, lakini tunawatia moyo, baba ametangulia kwa mapenzi ya Mungu, baba zao wadogo tupo.
Sawa. Kwa neno moja la kumalizia kakaangu, tunafahamu Ephraim Kibonde na Ruge Mutahaba walikuwa ni manguli ambao wameanzisha kusaminisha mziki wa bongo kutoka chini mpaka kuwa hapa ulipo. Wasanii labda na watangazaji kama sisi tutumie njia zipi kuwahenzi kwa yale mazuri waliokuwa wameyafanya kwenye tasnia nzima ya utangazaji na kusababisha mziki kuwa na thamani?
Naomba hilo tuzungumze baada ya kuzika.
Sawa sawa, nashukuru sana brother zangu. Nashukuru sana. Huyu alikuwa ni kakaangu Mrisho Mpoto.